Na mtazamaji, taarifa zinazotufikia sasa hivi kutoka gazeti la The Star ni kwamba Rais William Ruto tayari ameweza kufanya mkutano kimya kimya na CJ Martha Koome asubuhi ya leo siku ya Jumatatu ndani ya ikulu ya Nairobi. Rais William Ruto Jumatatu asubuhi alifanya mkutano na Jaji Mkuu Martha Koome ndani ya STATEHOUSE. Hii ni katika harakati za kumaliza mzozo kati ya mtendaji na mahakama kuhusu madai ya ufisadi kwa majaji. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula pia inasemekana alikuwa sehemu ya mkutano huo siku ya leo. Katibu wa habari wa Ikulu Emmanuel Talam, ambaye alizungumza na gazeti la The Star asubuhi ya leo, amethibitisha mkutano huo. Mapema mwezi huu Rais William Ruto aliweza kuishutumu na kuishambulia idara ya mahakama kwa kuungana na mashirika ya kibiashara kusimamisha miradi yake ya urithi. Hata hivyo, nikinukuu taarifa hiyo, ninataka kutangaza hapa kwamba watu wachache wenye maslahi binafsi ambao wananufaika kwa ufisadi katika NHIF sasa wanaungana na maafisa wa mahakama wafisadi kusimamisha mageuzi ili madai hushi ya hospitali yaendelee, alisema wakati wa maziko huko Nyandarua awali. Matamshi yaliyotolewa mnamo Januari tarehe 2 yalizua hisia kutoka kwa vyama kadhaa, na mnamo Januari tarehe 15 CJ Martha Koome alisema kuwa idara ya mahakama ilimwandikia Ruto kutafuta hadhira kwa nia ya kubaini chanzo cha malalamishi yake dhidi yao, na siku ya leo hatimaye mkutano huo umefanyika. Hata hivyo, CJ Martha Koome alisema mahakama iko tayari kuhoji matatizo ambayo rais anayo na mfumo huo. Huenda amepata taarifa kwa sababu tuna mitambo na wakala mbalimbali wa kukusanya taarifa na tungependa kumshirikisha ili aweze kutupa taarifa hizo, Koome aliweza kunukuu. Nikirejelea taarifa hiyo kutoka gazeti la The Star kama unavyotazama, ilisema President William Ruto on Monday morning held a meeting with Chief Justice Martha Koome at STATEHOUSE. This is in a bid to end the standoff between the executive and judiciary over corruption claims on judges. Speaker of the National Assembly Moses Wetangula was also part of the meeting.